Nduta story ni incomplete story, ununderstandable story, yani ni story ieleweki kabisa. Ni story iko kwa siri kubwa sana. Ne? So, unajua yes, dada ya Nduta jana aliongea. Ana blame the biggest media kwa kutoa the false information. But mimi naye nasema hii story ya Nduta ieleweki kwa sababu guys, Nduta kwa hizi story zake mimi nitalaumu familia kwa sababu ndo hawapeani complete story ya Nduta. What about, kwa nini wanajua John Njoroge ni nani? Na watupei huyu John Njoroge ni nani? Tuanzie hapo. Kando na kutetea msichana yao asinyongwe huko Vietnam, Nduta asinyongwe Vietnam. Mbona wasitupee John Njoroge? Tuanzie hapo. Eh? Watu waache kugezi mambo nyingi. Waseme John Njoroge basi tumemshika, ndo huyu basi ndo kwake ni hapa, details ndo hii. Yeye anakuja kutuambia Nduta alipewa the first nini passport alishika ni 2022 na ka travel 2023, which is okay, but hiyo alienda juu alikuwa anaenda Saudi Arabia. Tunajua kwenda Saudi Arabia mtu anaendanga kusoma classes, eh? Mtu anaendanga kusoma classes kwenda Saudi Arabia. So what ni nani, ni agent gani ilipeleka Nduta kwa hiyo shule yenye alienda kujifunza hiyo wiki mbili wanaendanga, eh? Na hiyo agent ni nani? Juu inajulikana, waseme hiyo shule alienda kusoma juu lazima kama alikuwa anaishi na sister yake hiyo wakati alimwambia hiyo information. Mbona huyu sister yake, familia ndo hatoi complete story ya Nduta? Wanatulaumu, lakini hawa ndo nao wanasababisha kutoa nusu nusu, huyu anasema hii, anasema hii. Sasa saizi kwa media Nduta alishikwa, Nduta alinyongwa, Nduta alisafirishwa akazikwa. Yote ni kwa media. So which is which? Nduta mwenyewe ndo huyo alishikwa Ghana, yote ni kwa media. People are, yani watu wanachanganyikiwa, wanakosa kujua. Mimi ningesema hivi, Familia, kama mnataka to have peace na the media house ama the online people wakuwe na straightforward venye kunaenda, come up with a complete story of Nduta. Wacha kutuambia nusu nusu. Kuja muelezee vizuri, Nduta alishika passport yake 2022 venye mmesema. After hapo kushika passport, hiyo passport alishika mwenyewe binafsi ama alishikiwa na agent? Tuelewe. Kutokea hapo juu alikuwa anaenda Saudi Arabia. Tunajua hizi nchi zingine Canada, wapi wapi huko ndo usomi, si ndio? Watu wenye wameenda wanajua hiyo information. Watu huwa wasomi kwenda Qatar, kwenda Canada, kwenda UK, wapi huko kazi. People are not go to class. Ile class wanaendanga wanapelekwanga na agent kusomea ya 2 weeks. So atuambie juu alikuwa anaenda Saudi Arabia, kumaanisha alienda kusoma hiyo 2 weeks or 1 month. Hiyo agent yenye ilimpeleka huko ama huyu Njoroge. Njoroge inasemekana ni mzigo alimpea. So we don't understand Njoroge ndo alikuwa agent ama Njoroge ndo walipatana tu. Njoroge anakamia hapo na walijua aje Njoroge hii familia, kwa sababu wenyewe ndo wanaleta incomplete story. Wanasema Njoroge alimpea mzigo. Njoroge mwenyewe alipatania Ethiopia ama walipatania Kenya. Unajua waelezee hii story vizuri. Waseme Nduta alipata passport yake 2022. Akaenda kusoma hiyo shule ya kwenda Saudi Arabia. Na shule uendangi mwenyewe, unapelekwa na agent. Akapata huyu broker, huyu broker anaitwa hivi, akampeleka kwa agent, agent yenyewe inaitwa hivi. After hiyo agent akaenda kusomea hivi hivi hivi, akapelekwa medical na huyu, alafu after hapo alikuwa na travel na huyu, na baada ya kutravel ndo alipatana which yani naelezea statement venye wanaweza leta. Baada ya kutravel akatravel akatoka Kenya na bus. Na kwa nini alitoka na bus? Swali tena nakujia hapo, utatokaje na bus kwenda nini Saudi Arabia? Utatoka, hiyo ni kitu ijoi happen. Ukitoka na kama unaenda Saudi Arabia utatoka na ndege hapa. Kwa nini akatoka na bus na kwa nini akakaa Ethiopia 10 days? Ndege zilikuwa zimejaa ama kulihappen aje? Nakwambia kitu inafanya guys, wacha niwaambie ukweli. Kitu inafanya watu wachanganyikiwe kwa hii story ya Nduta ni familia yao wenyewe. Waje come kuleta story statement straight. Eh? Wangeelezea vizuri venye mimi nasema hivyo.
Akatoka Kenya akapanda ndege kwenda Saudi, alipandishwa na agent fulani, akaenda akielekea wapi? Saudi Arabia. Akafika Ethiopia akapatana basi na Njoroge. Huyu Njoroge akambadilishia mzigo, lakini sasa hata akimbadilishia Njoroge anakujia wapi na is not kama si agent wake? Wewe unaweza kubalije umefika mahali uko na travel, alafu msee anatoka huko from nowhere anakuja anakuambia, "We, you see what, hii bag ni kidogo, ni hii bag ni ndogo, acha nikubadilishie," which is wrong. Na hii statement yao ndo nakwambia inachanganya. Hao wenyewe ndo wanachanganya, media ndo wanachanganya nini, ndo wanachanganya hizi TV kubwa na magazeti. Waache kublame ma TV, waache kublame watu wa media, ni hao wenyewe wajetoa a straight statement. Watupe straight statement na watu waache kuongelea. Watuambie one, Nduta alipata passport 2022, akaenda baada ya kupata passport ni passport alichukua mwenyewe ama ni passport alichukuliwa na agent? Kama alichukuliwa na agent, alienda training kwa sababu alikuwa anaenda Saudi Arabia. Akaenda akasomea huko 2 weeks ama 3 weeks, akatoka huko akakaa kidogo, akaitwa aende travel. Na kwa sababu ni agent ilikuwa inampeleka, kumaanisha ilimkatia ticket ya ndege kutoka hapa, unaona? Na akitoka hapa angeenda Ethiopia direct, atoke Ethiopia aende Saudi Arabia direct, unaona? So hii story yao inakuja tena complete. Alichukua passport yao iko hivi, alichukua passport 2022, akatravel 2023, akaenda akakaa Ethiopia 10 days, which is alitoka na basi, kumaanisha alitoka na basi hapa Kenya. After Ethiopia ndo alipewa hiyo mzigo na jamaa anaitwa John Njoroge, akabadilishiwa, akaenda kitu imechanganya, hata uelewi ni nini, uelewi ni nini wanasema wenyewe, eh? Uelewi ni nini? Juu kama msichana yao ni really innocent, they supposed to tell us the truth and straightforward. Watuambie ukweli. Nduta alishika passport 2022, akaenda akatrain kwenda Saudi Arabia. Agent yenye ilimpeleka ni hii. Broker mwenye alimchukulia kwa kijiji ni huyu. Juu kuna broker wanakuwa kwa vijiji hapo wakitafuta watu wa Saudi Arabia. Haya, akatravel kutoka Ethiopia, akaenda mpaka akatravel kutoka Kenya, akaenda mpaka Ethiopia. Kwa sababu sasa hii itakuwa inaonyesha Nduta ni innocent. Hiyo ni statement kama Nduta ni innocent. Venye alifika Ethiopia akapatana na mtu Ethiopia, na hata isisemekane basi alikaa 10 days. Kama unataka straight statement imenyoka. Alifika Ethiopia akaenda kujisaidia. Baada ya kwenda kujisaidia, mtu akakuja aka exchange bag yake. Uongo iko straight. Mtu aka exchange bag yake bila kujua, na aka exchange passport yake ikasoma wapi? Vietnam badala ya Qatar. Na kwa sababu ilikuwa first time yake ya kutravel, akafika Qatar, akastukia passport yake inasoma kwenda wapi tena? Vietnam. Lakini hakuwa anajua, alidhani kwamba anaenda bado Saudi Arabia. Kidogo kidogo hivi kufumba macho na kufumbua, akakuwa ametua kwenye uwanja wa Vietnam, na hapo ndipo alishikwa. Statement ingekuwa hivyo hata mungesumbuana. Lakini sasa hawakutuambia alibadilishwa bagi Ethiopia, alitoka Kenya na basi akaenda akakaa siku 10, akaenda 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 akashikwa. Tukanyamazia story tangu 2023. Saa hizi ndo tumejua ananyongwa, tukaamua tukuje tuongee. So mlikuwa mmeamua afungwe kwa sababu mbona mkusema 2023? Mlikuwa mmeamua as a family huyu mtu wacha tunyamazie story juu mlijua the first day alishikwa. So mkanyamazia miaka 2. So mlikuwa mmeamua astakiwe afungwe maisha, it's okay, but isijuai julikana, familia yetu itakuwa kwa aibu. Mtupee story straight bwana. Wacha kutuchanganya. Wacha kutuchanganya. Yes, tunakosea kusema maneno mengi. Tumemzika, tumemsafirisha, tumemnyonga, tumefanya nini, but ni nyinyi hamleti clear statement. Mkishatoa tu Njoroge ni huyu na huyu na huyu na huyu, wahusika ni hawa, hii ndo agent ilimpeleka, huyu ndo alimpeleka medical, huyu ndo alishikiwa. Ni si kutupea kazi ati sisi tuende kwa Kenyatta, sijui kwa nini Kenyatta mali passport inashikiwa tuchunguze. Tunachunguza nini na nyinyi mnajua Njoroge? Mbona msitoe huyu Njoroge ni nani? Guys, anyway guys, make sure umesubscribe, umelike na umecomment pale hivyo. Usikose kusubscribe. Acha like, alafu nilikwambia kama unashindwa kusema tu kitu yoyote kwa comment section, wewe niambie unaniwatch kutoka wapi na nitafurahia sana. In the meantime guys, goodbye. Thank you.